Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amraham, az-zuhdu, maana ya neno az-zuhdu, tarku ma la yanfa'u fil akhirati, ni kuyaacha yale ambayo kwamba hayataweza kukusaidia siku ya mwisho, ni kuyaacha yale ambayo kwamba hayatokuwa na faida na wewe yaumal qiyamati, siku ambayo ni ya kiyama. Hii ndiyo tafsiri ya Ibn Taymiyyah. Kaangalie kitabu Al-Fawaid ukurasa 181, hayo maneno utakwenda kuyapata. Waqala al-Imamu Ahmad rahimahullah, na vile vile amesema Imamu Ahmad, Mwenyezi Mungu amraham, az-zuhdu ala thalathati awjuhin, neno zuhud lipo katika njia tatu. Al-awwalu, njia ya kwanza, tarkul harami, ni kuacha kila kitu ambacho kwamba ni cha haramu, ni kuacha kila jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamekwenda kuliharamisha. Unapofanya hivyo, basi fahamu umeipa mgongo dunia na umeiacha dunia. Wathani, na njia ya pili, tarkul fuduli min alhalali, ni kuyaacha yale yasiyokuwa na faida kwako kutokamana na yale mambo ambayo ni ya halali. Kuna mambo ambayo ni ya halali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hawajaharamisha mambo hayo, bali mambo yale unapokwenda kuyafanya hayana faida kwako wewe fi dunya wal akhirah, unatakiwa yale mambo uyaache. Unapokwenda kuyaacha, umeingia katika mambo ambayo ya kwenda kuiacha dunia na kuipa mgongo dunia. Wathalithu, ama njia ya tatu, tarku ma yashghalu anillahi jalla wa ala, ni kwenda kuliacha kila jambo ambalo kwamba litakuwa linakushughulisha na kukuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lolote ambalo utakuwa unalifanya, pindi unapokwenda kulifanya jambo lile linakutenganisha na Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatakiwa lile jambo uliache. Unapoliacha ili upate muda baina yako wewe na Allah jalla fi'ula, basi fahamu umekwenda kuipa mgongo dunia, umekwenda kuiacha mbali dunia. Kaangalie kitabu kinachoitwa Madariju Salikin, ukurasa ni wa 14, maneno hayo utayapata.